Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatano hii hapa tarehe, mpenzi mtazamaji, 9 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo, mpenzi mtazamaji, Tanzania, nchini kwetu huko. Siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano. Tarehe Jumatano hii basi gazeti hili hapa la Risasi ndio linakuwa liko juu kabisa, ndio linaongoza hapa na ndio basi tunaanza nalo hili hapa moja kwa moja. Wenyewe wanakuambia kwamba siri nzito vibanda vya biashara usiku. Faiza aliamsha dude kwa Mobeto, anakuambia ugumu wa maisha, watu wote wa kijiji wanauza figo. Anakuambia siri nje, tuzo ya Mondi Ulaya, ala sahani moja na mastaa wa mpira duniani. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakuambia Nandy atoa siri machozi na machozi kaburini. Anakuambia Bitoke hata kama nimebabuka kileleni nimechungulia. Anakuambia Wolper, anakuambia ahamia Uswazi, ataja. Anakuambia ateseka miaka 21 kitandani. Gazeti la Dimba wanakuambia kiungo wa Liverpool aukataa ubingwa EPL. Anakuambia kamati ya ufundi Yanga yampa mbinu mpya Papa Zahera, awasuka upya mastraika, ajenga ukuta wa zege. Anakuambia jeshi la Simba vitani. Pia anakuambia pa mechi mbili za kimataifa kuikalisha Azam. Azam yaanza vita rasmi. Shikalo anza na Manula. Francis Kahata apata majanga. Molinga amkaba ko Makambo. Katika gazeti la Dimba ukurasa wa nyuma nakwambia kiungo Liverpool au kataa ubingwa EPL. Eti nini? Klopp ashikilia kibarua cha Solskjaer Man United. Nipashe anakwambia JPM amwamuru DC polisi kumlipa milioni 15 mama aliyeibiwa ng'ombe. Anakwambia Kikwete ataja mambo 9 Nyerere kukumbukwa. Anakwambia aseme ndivyo ndiyo yaliyoifikisha nchi ilipo sasa, asisitiza umuhimu wa viongozi kujishusha. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari anakwambia DC ya Goma kufungua semina za posho. Kontena 143 za naswa zikiwa na bidhaa bandia. Pia nakwambia sababu kushuka mfumuko wa bei. Pia nakwambia vigogo wengine waachiwa msamaha wa rais. Jaji mkuu atoa maagizo ulipaji fedha za uhujumu uchumi huo. Katika gazeti la michezo ukurasa wake wa nyuma hapa, gazeti hili hapa la Nipashe ukurasa wake wa nyuma katika michezo unakwambia Simba yafuata dawa Azam kwa Warundi. Pia nakwambia atangaza mechi tatu kali za kirafiki ikianza na Wakenya Taifa pamoja na Taifa Jumamosi. Anakwambia Zahera sasa awatamani Waarabu kokafu. Gazeti la Mwananchi wao wanakwambia marufuku Magufuli, kumradhi, wanakwambia Magufuli aamuru RPC pamoja na DC kulipa shilingi milioni 15 kwa mwanamama aliyeibiwa ng'ombe. Mpenzi mtazamaji, kama uliona jana Rais Magufuli alimuita yule mama na kaanza kumuuliza tatizo ni lipi, na mwisho wa siku ikajulikana kwamba ni uzembe ambao ulifanywa na polisi pamoja na DC. Sasa akamwamuru DC pamoja na huyu hapa RPC walipe milioni 15. Maana mama alikuwa anadai milioni 12, lakini mwisho wa siku ikabidi awaambie iwe 15 pamoja na usumbufu ambao ameupata huyo mama. Kikwete afungukia viongozi, anamwambia wataka waache kujiweka, anakwambia shauri waache kujikweza, ashauri wachache wawe wanasikilizwa kama anavyofanya Nyerere. Anakwambia siku 4 zilizounda muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Anakwambia uandikishaji wapiga kura waanza kwa kasi ndogo. Pia anakwambia Butiku atamani watu 467 waliokiri hujumu uchumi watajwe. Haya, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwananchi wanakuambia Mkude chama matatani Simba, wadau nchini waichambua ligi kuu bara. Gazeti la Mtanzania wanakuambia waandikishaji upiga kura uchaguzi serikali za mtaa waanza rasmi. Kipa Tottenham kukaa nje hadi 2020. Kikwete afunguka mazito, waliokiri kutakatisha fedha waingiza shilingi bilioni 6.5. Hapo anakuambia Magufuli ataka haki itendeke uchaguzi serikali za mitaa. Katika Mtanzania wanakwambia Rostam wamtuliza Shilole, anakwambia Zahera tupeni yoyote tumchape Simba Bandari Mombasa kupimana ubavu. Hapo anakwambia Stars yaipigia hesabu za mbali Sudani. Haya, twende katika gazeti la Majira. Gazeti la Majira wao wanakuambia CCM Moro ya choshwa polisi kuonia raia, mfumuko wa bei wapungua hadi asilimia 3.4. Magufuli awapa kibano RPC pamoja na DC, awaamuru kumlipa mfugaji milioni 15 ndani ya siku 5. Akasirishwa na awahamishwa kuhamishwa watu hasa maskari akifanya usumbufu hapa kuhamishwa, amesema hiyo tabia ife kabisa. Dawa ya kulevya kuteketezwa Dar es Salaam. Anakwambia wahujumu uchumi wanaungana wazidi kuachiwa. Wanaungama wamezidi kuachiwa. Ukurasa wa nyuma Majira wanakwambia Simba yapangua hujuma za kuwachafua. Hapa anakwambia mpinzani Yanga hadharani leo kombe la shirikisho. Katika gazeti la Uhuru wanakwambia mvua yaua watu 5 daraja la sombwa na maji. Kikwete Bashir waanika na upekee wa Mwalimu Nyerere. Katika ukurasa wa nyuma Uhuru wao wanakwambia saa 360 mpambano Simba na Azam FC. Wanakwambia Samatta yundani kuikosa Rwanda. Yanga ya tamba draw ya Kafu. Katika Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia JPM aagiza mama aliyeibiwa ng'ombe alipwe milioni 15. Yanga kukwepa vigogo Kafu leo. Membe Arusha kombora kubwa kuliko. Wanakwambia dai serikali CCM inamtisha lakini hata nyamaza. Anakwambia JK agonga nyundo 8, maharusi wafa wakipiga sefi. Shilole tuheshimiane kazini. Anakwambia Stars Amavubi wapeana viapo Tanzania. Mwenyekiti CECAFA wanawake anakwambia Yanga kukwepa vigogo CAF leo. Anakwambia Katwila awatuliza Mtibwa Sugar. Katika gazeti la Jiji wanakwambia RPC Dodoma mjibu DC kijana aliyetuhumu polisi. Anakwambia shaka shaka awasha moto kwa polisi Morogoro. Wenga amuonya Pepe kiuchezaji. Anakwambia agizo la JPM kala moto kwa polisi, atoa maelekezo askari wanaohamishwa vituo, aagiza RPC na DC kumlipa mfugaji milioni 15. TAKUKURU yawapa saa 48 wakandarasi kurejesha milioni 736. Tanzania ya ng'ara sekta ya utalii duniani. Halmashauri zitakazo kaidi kuhamisha ofisi kufutwa. Anakwambia hapa katika ukurasa wake wa nyuma kwamba Wenga amuonya Pepe kiuchezaji. Stars taifa yaanza kuivutia kasi Rwanda. Simba Sport Club kuumana na Bandari uwanja wa Taifa. Majeruhi Yanga wafikia 9 sasa. Zahera azungumzia draw yake leo. Mpenzi mtazamaji, au magazeti ndio yanafika ukingoni siku hii hapa ya Jumatano tarehe 9 mwezi huu hapa wa 10 mwaka 2019. Tukutane kesho asubuhi kama kawaida hapa hapa.